Mwaka 2023 ni mwaka mzuri sana na tunaumaliza vizuri sana kwenye sekta nzima ya entertainment, especially kwenye muziki. Tumeona Diamond Platnumz amechukua tuzo ya Trace kupitia kipengele cha Best East African Artist, si ndio?
Yep.
Msanii bora wa Afrika Mashariki.
Yeah. Yep.
Ni tuzo kubwa sana, wasanii wakubwa walikuwepo pale. Ameshinda Diamond Platnumz na akatumbuiza pia kwenye hizo tuzo. So hiyo ni achievement nyingine ambayo tumeipata.
Yep. Yeah.
Tuzo hizo zilikaa miaka mingi sana bila kufanyika na zimefanyika. Diamond Platnumz, Zuchu, Jux walikuwa pale kutuwakilisha.
Yep.
Pia Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa Afrika, Best African Act, kupitia tuzo za MTV EMA. Sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kushinda.
Yep.
Yes, hii ni mara ya tatu na kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kushinda tuzo nyingi za MTV EMA.
Mara ya tatu, yes. Yep.
So umekuwa ni mwaka mzuri sana. Lakini pia tumemwona Harmonize ameshinda tuzo ya msanii bora wa Afrika, msanii bora wa East Africa pia, lakini pia ngoma yake ya Single Again imechukua kama best video, si ndio?
Yep.
So ni mwaka mzuri sana. Tumemwona pia Rayvanny, jina lake liko pale kwenye Grammy, japokuwa maneno yamekuwa
Mbali na Grammy pia kuna tuzo aliposti juzi ameshinda.
na yes.
Though ni tuzo ndogo wanasema, lakini ni tuzo, tuzo ni tuzo.
Yes, tuzo ni tuzo. Kwa hiyo umekuwa ni mwaka mzuri sana kwenye sekta nzima ya burudani. Sasa tuko hapa kuchambua kuhusiana na faida hizi tuzo zina faida gani kwa taifa. Tunapata recognition gani? Niko na Ali hapa kutoka Bongo 5, mzee wa recap, na niko na Sarafina Jerry.
Umeona Ali?
Nimeona Ali. Ali leo kofia yake kaeka hivi, yani mnione.
Mimi tena sana.
Yaani ndo anavyowekaga.
Mnione. Mnione.
Ehe.
By the way, Ali, natamani kuona thoughts za Ali kuhusiana na tuzo since amekuwa hapo kuangalia mapungufu kwenye Bongo Flava yetu, mazuri yanayofanyika. We have awards this year.
Yeah.
What's your take?
Kwa kushinda tuzo kwanza nashukuru ndugu yangu Ricky kwa tunapiga story kwa ajili afya ya muziki wa Bongo Flava, sio?
Yeah.
Oh yeah?
Ni kwamba impact ipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Yaani sio tu tuangalie kwa msanii mmoja mmoja, lakini tuangalie kwenye industry jumla. Impact ni kubwa sana. Unapokuwa unashinda tuzo kama hizi, sorry, tuzo ambazo mnashindana na wasanii wakubwa kutoka Afrika. Yupo Burna Boy kwa mfano MTV EMA ile ambayo ilifanyika Paris, yupo Burna Boy, yuko Rema, yuko Asake, yuko Sunani, Libianca, yuko Tyler CU, you see? Ukiangalia wale ni wasanii ambao ni wakubwa sana. Libianca anatoka Cameroon by the way, lakini pia makazi yake yako Marekani.
Yeah.
Na ukiangalia katika wasanii wote yeye ndo I think ngoma yake ya People ndo iliangaliwa zaidi na karibia milioni 190 na.
Yeah, sure. Yeah.
Unaelewa? Sasa ni mtu fulani Mnyamwezi anakaa Marekani na nini, lakini asili yake ya Cameroon. Kwa hiyo ukiangalia ukishinda ile tuzo, unajua shida inakuja wapi? Shida ni kwamba wale wasanii wale huaga wanafuatilia sana vile vitu, kwa sababu msanii anaposhinda tuzo kwa asilimia fulani huaga kuna trust fulani inaanza kupungua kwa watu.
Trust
Amekosa, yes, kwa mashabiki.
akishindwa.
Akishindwa, amekosa tuzo.
Okay.
Kwa ina maana sasa Burna Boy ameanza kushuka, you see? Daima amekuaje? Asake amekuaje? Nani kashinda? Ehe, ndo hapo inapokuja heshima sasa ya Bongo Flava.
Sasa kinini kimemfanya huyu ashinde?
Nani kashinda? Diamond. Diamond anatoka wapi? Tanzania. Tanzania? Sasa unapotaja Tanzania, watu ambao walikuwa hawajui wanaanza sasa kufuatilia muziki wetu.
Kufuatilia huyu Diamond ana nini?
Je, ni nani? Je, kuna wasanii gani wanatoka Tanzania?
True sir.
Aha, kwani wakoje? Hawa ni wakali kwenye muziki kushinda sisi.
Kumzidi Burna Boy.
Tunazungumzia in general kwenye industry.
In general, yeah?
Unaelewa? Sasa pale ndio heshima inapokuja. Unawapa pia nafasi wasanii ambao walikuwa bado hawajasikilizwa na unaanza kuwafuatilia. Okay, Tanzania kumbe na wasanii wazuri. Okay, inawezekana. Hebu ngoja tumfuatilie Diamond. Hiyo ni heshima kubwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo wasanii wetu kuondoka na hizi tuzo ina impact kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Impact nyingine ni kwamba una uwezo wa kupata collab. Kwa mfano MTV EMA ni tuzo kubwa sana ambao wanafuatilia mpaka Ulaya, Marekani pia. Unajua iko hivi kwenye tuzo Ricky ni sawa sawa kwenye tournament za mpira. Ikifanyika AFCON wanakuja vilabu kutoka Ulaya vikubwa vinaangalia vipaji vipya kwenye tournament fulani. Unaelewa? Sasa inapoanzishwa tuzo, hata wewe pia najua unacho, unaangalia nani kaingia kwenye tuzo mwaka huu. Mfano mwaka huu watu wako surprise sana, ameingia Tyla kutoka South Africa. Watu wameanza kumzingatia. Kwa even watu ambao walikuwa wafuatilii wakisikia Tyla yuko kwenye tuzo, wa wapi huyu? Wa South Africa. Kwani ngoma zake ni zipi?
Tyla wa Water, eh?
Unaelewa?
Yeah.
Yes, Tyla yule.
Hey, me water.
Yeah, what I see. Sasa ukiangalia kile kwanza inakupa nafasi ya wewe hata ukiomba collab kwa wasanii wakubwa hawakunyimi kaka. Unaelewa? Diamond leo kashinda MTV EMA ambao juzi walishindwa Burna Boy, si Wizkid, si nani. Aende Nigeria aombe collab, kuna mtu atakataa? Ni ngumu sana.
Ngumu.
Unaelewa vizuri?
Ni hela tu labda washindani kwenye maslahi, lakini sio ubora.
Yeah. Yes. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, una uwezo wa kupata shows kubwa ambazo zinafanyika nje. Unaelewa hizi Afro Nation sijui ni nini, kwa wanatafuta wasanii, kwa sababu zile Afro Nation ambazo zinafanyika Marekani na Ureno sana sana zinafanyika mataifa ya Lisbon. Huaga wanaangalia wasanii gani wanafanya vizuri kwenye mataifa, kwenye kanda, unaelewa? East Africa nani anafanya vizuri? Platnumz. West Africa na nani? Burna Boy.
South Africa nani? Tyla labda nani? Ukienda wapi nani? So ukiangalia bina inakupa nafasi pia ya kupata tu na mimi nafasi kufanya show.
Shows.
So hiyo kwenye Bongo Flava ina impact. Na unapoanza kumchukua msanii mmoja kumpeleka kwenye show na kumpa collab, tayari kuna wawekezaji ambao pia wao wanaangalia talent mpya. Wanaanza kuangalia Bongo Flava ni nini. Labda nikumbushe kitu moja hiki. Wakati Diamond anafanya makolabo mengi sana na kushinda shinda tuzo na kufanya nini kwenye show, Bongo Flava iliwekwa kwenye Billboard. Kwamba Bongo Flava imetafutiwa kipengele kwenye Billboard, I think na Grammy. Kwamba sisi kipengele chetu cha Bongo Flava tumepata nafasi na sisi ukienda pale kwenye Billboard na Grammy, aina ya muziki iliyopo duniani. Unaelewa?
Kwani ile ilikuwa ni kipindi cha tuzo au si ilikuwa ni
Yaani nazungumza impact yake. So hii haijaanza leo. Kwa nini wametuweka pale? Ina maana wameona kuna impact, kuna wasanii wanafanya vizuri.
Wa Bongo Flava ambao wapo.
Yes, wa Bongo Flava kama tusingekuwa tunafanya vizuri kwenye matuzo na kwenye mashows, hawezi kutuzingatia. Wao wanatuzingatia kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo, tuzo, shows na nini, kwa sababu tukisema sisi kufanya biashara kubwa ya muziki sana hatufanyi sana. Sisi issue ambayo tunaonekana sana ni kwenye collab na kwenye shows, unaelewa, na tuzo. Kwa hiyo pale ndo wao wameanza kutuangalia.
Sasa mimi hadi hapo hapo nataka niongeze.
Unaelewa?
Tuzo kama ulivyosema zina nafasi na mtengenezea msanii nafasi, lakini kwangu mimi tuzo naona ni deni, lakini pia ukiachilia kuwa deni linaweza linaongeza sana pressure kwa wasanii na sometimes
Okay.
zinakatisha tamaa wasanii. Kwa sababu
Labda watu wanataka kusikia kivipi?
let's say nachukulia mfano kilichotokea sasa hivi Grammy. Sawa? Tuzo zina faida lakini pia zina hasara ndani yake.
Yep.
Kilichotokea Grammy sasa hivi nimeona tunapiga sana kelele. Sawa? Haiwezekani mnamweka Asake, mnamwacha Rema. Ana Calm Down amefanya vizuri.
Yep.
Ana ngoma nyingi Rema, sio tu Calm Down. Ana ngoma nyingi ambazo amezitoa ambazo zimefanya vizuri sana international. Si umeelewa? Je, Rema hivi unaweza ukaimagine sasa hivi Rema anafikiria nini kuhusiana na tuzo za Grammy? Kwamba hawaja recognize nilichokifanya, kwa sababu tuzo ni recognition, kwamba watu wana appreciate ulichokifanya, wanataka kukutunukia jambo fulani.
Yes. Yep.
Je, ina maana Grammy kwa alichokifanya Rema hakina faida?
Ni swala unaendelea bwana.
Yani yeye nachokizungumzia. Yani hii maana yake ni kwamba sometimes tuzo zinakatisha tamaa wasanii pale ambapo watatajwa watu ambao pengine hata kwenye macho tu ya kawaida utaona kabisa huyu hakustahili kuwa kwenye hii tuzo kwa sababu ya competition iliyokuwepo.
Yep.
Lakini pia tuzo sometimes huwa ni deni kwa msanii, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tumeshuhudia wakiwa nominated kwenye tuzo kubwa, lakini ukipima uwezo wao na sehemu waliowekwa unaona kabisa mbona kama maji na mafuta. Sasa msanii umeshashinda tuzo ya msanii bora wa Afrika. Umeelewa? Unajua muziki tofauti kidogo na mpira kwamba mnaingia uwanjani mnacheza. Umeelewa? Ile ni kwamba watu wanakaa cabinet au wanapiga kura, mashabiki, unaweza kala mashabiki wengi kukupigia kura. Mfano kitu ambacho sasa hivi Nigeria kimetokea mpaka wanakosa tuzo nyingi, zina South Africa, sio zinakuja Tanzania, pia sababu sasa hivi ni kwamba Nigeria kuna mgawanyiko mkubwa sana wa wasanii. Zamani unamzungumzia Davido, Wizkid pekee, hawa wawili. Kura isipoenda kwa Davido itaenda kwa Wizkid. Wa Nigeria wako wengi, hatukatai. Lakini hapo umemweka Davido, umemweka Ayra Starr, umemweka Rema, umemweka Asake, unakuta kuna wasanii 10 ambao ni A-list artist kutoka Nigeria. Umeelewa?
Okay.
Tanzania kuna Diamond Platnumz. Unafikiri wao Nigeria watapigia kura watu? Mgawanyiko wa kura ni ngumu Mtanzania, yani kiuhalisia ngumu Mtanzania kumpigia kura mtu kama Davido au nani. Atampigia Diamond. Kwa Diamond anaweza kashinda tuzo kupitia favor ya mashabiki ya kura. Ndio maana nasema hizi tuzo za MTV EMA watu wamekuwa wakicomplain sana. Tuzo za MTV EMA wanazingatia kura, na ndio maana hata ule mwaka ambao Wizkid alipewa tuzo, ilikuwa tuzo inaenda kwa Alikiba, ilitolewa tu, Wizkid aliporwa tuzo ikaenda kwa Alikiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tuzo. Sasa tukija tuzo tumeshinda. Je, tumeshinda katika vigezo vya kura kutoka kwa watu wetu wa ndani? Je, tuna vigezo baada ya tuzo kusustain katika nafasi ambazo wametupa? Mfano, wa Nigeria wana invest kwenye promotion, wana invest kwenye nini, kila kitu wana invest, wana muziki bora. Na sisi tunao, hatukatai. Je, consistency ya msanii baada ya kupewa hiyo tuzo, ukiachilia mbali swala la kura, je, utaweza kusonga mbele baada ya kupewa tuzo au kuwa nominated kwenye tuzo fulani unazozitaka? Kwa wale bana, naweza nikasema kwamba hii tuzo ni deni sana kwa wasanii. Kwa hiyo pia unapaswa pia kuzingatia hili unapopewa tuzo, mashabiki wanapowapa title ya kuwa bora dhidi ya wengine, watambue kwamba nao wanapaswa waende wakashuti video kali, watoe muziki mzuri, mixing, mastering, kila kitu kiwe kizuri, ili inapokuja kwenye second phase to maintain.
Kwa wale bana, naweza nikasema kwamba hii tuzo ni deni sana kwa wasanii. Kwa hiyo pia unapaswa pia kuzingatia hili unapopewa tuzo, mashabiki wanapowapa title ya kuwa bora dhidi ya wengine, watambue kwamba nao wanapaswa waende wakashuti video kali, watoe muziki mzuri, mixing, mastering, kila kitu kiwe kizuri, ili inapokuja kwenye
Sasa sio kwamba walikuwepo, hao walishakuaga, hao hawapo tena, tukaonekana kama tuna mfano kama sasa hivi Harmonize ameshinda tuzo, lakini watu wanauliza, je, Harmonize ni bora kuliko Asake?
Kabla Endelea kwa
second phase.
Harmonize maintain sasa, sio kwamba walikuwepo, hao walishakuaga, hao hawapo tena, tukaonekana kama tuna mfano kama sasa hivi Harmonize ameshinda tuzo,
Harmonize hapo kidogo. Nahisi tumalizie hapa alafu tuje kwenye topic yake. Nahisi ana uwanda mpana sana.
Tumalizie kwanza kwa Diamond.
watu wanauliza je, Harmonize ni bora kuliko Asake?
Hiki Ricky anachozungumza kidogo cha tuzo ni deni. Kabla hujaendelea kwa Harmonize hapo kidogo.
Harmonize
Nahisi kuonekana kwenye Grammy na vitu kama hivyo.
Kuonekana kwenye Grammy. Alafu tuje kwenye topic yake, nahisi ana uwanda mpana sana.
Hao ni wasanii wakubwa najua. Ndio maana watu kama sisi tuna uwezo wa kuwadiscuss tuko Tanzania kwa sababu wana impact, wanagusa sana jamii na muziki yao inasikika sana.
Hiki Ricky anachozungumza kidogo cha tuzo ni deni, lakini pia Rema kuonekana kwenye Grammy na vitu kama hivyo.
Kweli Calm Down ambayo amefanya na Selena Gomez ndio ambayo imeenda zaidi. Ile original yake sio sana, lakini Selena Gomez ni
Hao ni wasanii wakubwa na
Lakini si ni wimbo wake.
kama yes alikuja kuipush kaenda sana.
majira sisi tuna uwezo wa kuwadiscuss tuko Tanzania kwa sababu wana impact, wanagusa sana jamii, muziki yao inasikika sana.
Ni kweli anachozungumza hajaonekana kwenye Grammy. Unajua tuzo ni nini Ricky?
Kweli Calm Down ambayo imefanya na Selena Gomez ndio ambayo imeenda zaidi.
Tuzo ni motisha. Unaelewa?
Ile original yake sio sana, lakini Selena Gomez ni
Na ndio maana wao
Lakini si ni wimbo wake.
kama yes
Unajaribu kusema tuzo
mentality zao.
alikuja kuipush kaenda sana.
sio uhalisia?
Ni kweli anachozungumza hajaonekana kwenye Grammy.
Motisha.
Unajaribu kusema ni motisha sawa,
Motisha maana yake ni kwamba unapongezwa.
Yes.
Tuzo ni motisha.
unapongezwa sawa, lakini si kuna vigezo vyao ambavyo tunampongeza mtu kwa kuwa amefanya hiki na hiki na hiki.
Unaelewa? Na ndio maana wao mentality zao.
Unajua sasa shida nini? Nimeangalia baadhi ya vipengele vingi pia wanaweka wasanii watano watano.
Motisha.
Motisha maana yake ni kwamba
Unaelewa?
Yes.
unapongezwa.
Wasanii watano watano.
Watano watano.
Kwa hiyo inawezekana pia kwa mfano kwenye Grammy, labda wewe Rick tulipiga story siku moja pale kwa Mark.
Unajua sasa shida nini? Nimeangalia baadhi ya vipengele vingi pia wanaweka wasanii watano watano.
Hizi tuzo kwa mfano za Grammy huaga wana stage ya kwanza wana zinaitwa consideration Grammys, ndio?
Unaelewa? Wasanii watano watano. Kwa hiyo inawezekana pia kwa
Na
Yaani
mfano kwenye Grammy,
submit.
kwamba wasanii wana submit ngoma zao, unaelewa?
labda wewe Rick tulipiga story siku moja pale kwa Mark.
Ili kuingia stage ya pili ambao ni kuwa categorize
Hizi tuzo kwa mfano za Grammy
Waangaliwe kama
sasa.
huwaga wana
wamequalify sasa kwenda
Yes, na
stage ya kwanza wana
kuwekwa kwenye vipengele.
pale sio kwamba wasanii wengi hawajaqualify,
zinaitwa consideration Grammy, ndio?
Na
ila
Yaani kwamba wasanii wana
submit.
wanachuja kwa sababu vipengele watu watano.
submit ngoma zao, unaelewa?
Wanachuja watu watano.
Ili kuingia stage ya pili ambao ni kuwa categorize sasa.
Inawezekana kingine kikawauma watu, lakini unaangalia kwenye vipengele vingi sana. Hata siku ile unakumbuka tulidiscuss kwamba unapowekwa kwenye hizi tuzo, hatuangalii ngoma yako kufanya vizuri tu.
Yes. Na pale sio kwamba wasanii wengi hawajaqualify, ila wanachuja kwa sababu vipengele watu watano, wanachuja watu watano.
Tunakuangalia kwenye vipengele vingi sana.
Inawezekana kingine kikawauma watu, lakini unaangalia kwenye vipengele vingi sana.
Umeingia vipi kwenye matamasha, umeperform vipi, umejiengage kwenye jamii, unaelewa vizuri?
Hata siku ile unakumbuka tulidiscuss kwamba unapowekwa kwenye hizi tuzo, hatuangalii ngoma yako kufanya vizuri, tunakuangalia kwenye vipengele vingi sana.
Ndio hizo maana ya tuzo. Wangekuwa wanaangalia labda ngoma kali tu wanamaliza, ndo hapo labda. Sasa hapo wanaangalia kwenye sehemu nyingi sana. Kwa mfano Asake, mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kumtoa Asake, yani kumtoa Rema pale, ambaye nahisi mimi kamtoa Rema ni Asake.
Umeingia vipi kwenye matamasha, umeperform vipi, umejiengage kwenye jamii, unaelewa vizuri? Ndio hizo maana ya tuzo. Wangekuwa wanaangalia labda ngoma kali tu wanamaliza,
How?
Hiyo nafasi ya Rema ile.
Kwa sababu ya zile sold out zote, ngoma zake
ndo hapo labda. Sasa hapo wanaangalia kwenye sehemu nyingi sana. Kwa mfano Asake,
Yes, ukiangalia
kufanya vizuri.
mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kumtoa Asake, yani kumtoa Rema pale, ambaye nahisi mimi kamtoa Rema ni Asake.
kwenye baadhi ya kwa mfano Rema show ambazo kafanya ambazo ni kubwa kwa mwaka huu mbili.
How?
Hiyo nafasi ya Rema ile.
Naweza nikasema mimi. Ya kwanza ni NBA All Star ambayo ilifanyika Marekani, ambao hakuwa peke yake, alikuwa yeye, Burna Boy pamoja na Tems.
Yes, ukiangalia kwenye baadhi ya kwa mfano Rema show ambazo kafanya ambazo ni kubwa kwa mwaka huu
Ya pili ni ya Ballon d'Or ambayo Messi tunaye.
Ambayo sasa hiyo si ni ya juzi,
Yes.
Naweza nikasema mimi. Ya kwanza
ambayo haikuwa kabisa.
Ndio maana nasema yes, ina maana pia haikuwekwa pale kwenye.
ni NBA All Star ambayo ilifanyika Marekani, ambao hakuwa peke yake, alikuwa yeye, Burna Boy pamoja na Tems.
Sasa ukiangalia mtu kama kwa mfano kama Asake, unajua Asake ni kama newcomer.
Ya pili ni ya Ballon d'Or ambayo Messi tunayo.
Unaangalia kwa mfano show ambayo alifanya Afro Nation ile ya Marekani, unaangalia the way alivyoua.
Yes. Ndio maana nasema yes, ina maana pia haikuwekwa pale kwenye.
Yaani yeye katika wasanii wote ambao waliperform pale, Asake ndio ambaye alifanya vizuri zaidi.
Sasa ukiangalia mtu kama kwa mfano kama Asake, unajua Asake ni kama newcomer.
Unaelewa vizuri? Lakini pia kuja kuangalia kwenye O2 Arena show yake London, na hisi ndio msanii ambaye yani kwa Rema hajawahi kufanya show O2.
Unaangalia kwa mfano show ambayo alifanya Afro Nation ile ya Marekani, unaangalia the way alivyoua. Yaani yeye katika wasanii wote ambao waliperform pale, Asake ndio ambaye alifanya vizuri zaidi.
Amewahi kufanya lakini sio show yake. Na anaifanya tarehe ngapi? Mwezi huu
Yes.
Unaelewa vizuri?
anaifanya.
Lakini pia kuja kuangalia kwenye O2 Arena show yake London, na hisi ndio msanii ambaye yani kwa Rema hajawahi kufanya show O2.
Sasa ukiangalia mtu kama Asake, the way alivyokuja kuwa surprise watu wengi. Unaelewa vizuri? Alafu ukiangalia Rema na Asake, Rema wa nyuma kidogo, Asake ni kama msanii fulani wa juzi, wa zamani, lakini juzi ndo kaanza kufanya vizuri.
Amewahi kufanya lakini sio show yake. Na anaifanya tarehe ngapi? Mwezi huu anaifanya.
Yes. Sasa ukiangalia mtu kama Asake, the way alivyokuja kuwa surprise watu wengi.
Kwa hiyo wanaangalia ujio wake ulivyokuwa na nguvu. Unaelewa vizuri?
Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo hii kwa nini nilikuwa nasema ni kama motisha.
Alafu ukiangalia Rema na Asake, Rema wa nyuma kidogo, Asake ni kama msanii fulani wa juzi, wa zamani, lakini juzi ndo kaanza kufanya vizuri.
Kuna wasanii wengine inawezekana kweli hayupo, sawa? Lakini unapowekwa pale sometimes wasanii hawa waga wana mentality sana.
Kwa hiyo wanaangalia ujio wake ulivyokuwa na nguvu. Unaelewa vizuri?
Sisi tunaweza tukua nje ya mchezo, tunaona kama anawakatisha tamaa, lakini wao sometimes mpaka wana watu wa saikolojia ambao wanajua kabisa huyu natakiwa nimpe moyo vipi.
Kwa hiyo hii kwa nini nilikuwa nasema ni kama motisha. Kuna wasanii wengine inawezekana kweli hayupo, sawa? Lakini unapowekwa pale sometimes wasanii hawa waga wana mentality sana.
Hii kesho mwaka ujao, hii Riki, labda nikwambie kitu moja nikumbushe.
Sisi tunaweza tukua nje ya mchezo, sasa kama wanakatisha tamaa, lakini wao sometimes mpaka wana watu wa saikolojia
Tuzo ni kweli, lakini tuzo wasanii wengi waga hawazipendi. Yaani kumuuliza msanii kuhusu tuzo,
Ya kweli, kweli tuzo
ambao wanajua kabisa
Zina
wasanii hawazipendi sana.
nimpe moyo
zina
disappoint
Lakini nikwambie,
disappoint, ndio haya mambo anakuambia umeinvest kila kitu, ngoma imefanya
hii Riki, labda nikwambie kitu moja
lakini Riki,
vizuri, unakuja kupigwa chini.
nikumbushe.
lakini nikwambie kitu moja, tuzo wasanii wanazipenda.
Tuzo ni kweli,
Yaani wasanii wako 50.
Unazipenda ukishinda
Yeah.
ukipata.
unaipenda.
Sasa ndio inakuja sasa.
wasanii hawazipendi sana.
Ukifeli
Ndio nakuja Black waga wanaamini ubaguzi, lakini cha kushangaza msanii anayeongoza kuchukua Grammy ni Beyonce, ana 32, ni mweusi mweupe.
Kwa ubaguzi. Mtu pia anasema kwamba wanajuaga wenyewe wanaamini wazungu watu weupe, weusi, ndio maana wakaanzisha
No, yani sikia.
BD.
Black Award BET.
Hizi tuzo za Grammy ni mifumo.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wasanii wengi black waga wanaamini ubaguzi, lakini cha kushangaza
Yani ni mifumo ndo kama wewe unavyosema. Wanaangalia vitu vingi.
Yes.
Sasa kuna muda sisi wote majority yote tunaamini hii ana deserve Chris Brown.
msanii anayeongoza kuchukua Grammy ni Beyonce, ana 32, ni mweusi mweupe.
Mtu fulani.
Hii ana deserve fulani.
Yes.
Lakini anapokuja kuipata mtu mwingine tunakuwa disappointed bila kujua kule wao.
Yes. Wanaangalia vigezo vitu gani wanaangalia?
Lakini pia hiyo issue ya ubaguzi kwa Marekani huwezi kuikataa.
Mtu fulani. Yes.
Ipo.
Yes.
Yani ipo, na the way wao wanavyoitem ubaguzi wanavyoutema ni tofauti na sisi tunavyojua, labda mtu awe mweusi afu amwambie ah, wewe ondoka wewe mtu mweusi.
Wameangalia vigezo vitu gani wanaangalia?
Yeah.
Wao wana vitu vingi sana ambavyo wanavi define kama ubaguzi.
Yep.
Kwa Grammy hatuwezi kusema sana kwa sababu wasanii wengi washazilalamikia, wengine hata waliozipokea pia walizilalamikia.
Yes, ndio maana nilikuwa nakwambia pale.
You understand?
Msanii anaichukia mwaka huu ila akishinda anaipost tena akafurahi. Juzi niliona kwenye interview moja na trend TikTok, Chris anaulizwa, yani muangalia mpaka namuona. Yani unamuona anajisikia vibaya. Anaulizwa na jamaa baada ya tuzo kutolewa za Grammy.
Yes, ndio maana nilikuwa nakwambia pale msanii anaichukia mwaka huu ila akishinda anaipost tena akafurahi.
Si hayupo. Of course ile albamu yake ya 1111 1111 ndo imetoa juzi juzi, ndo wakati afanya interview, I think ndio interview yake ya kwanza.
Juzi niliona kwenye interview moja na trend TikTok, Chris anaulizwa, anamwangalia mpaka namuona, yani unamuona anajisikia vibaya.
Jamaa anamuuliza, hivi wewe umeshinda tuzo ngapi za Grammy baada ya kutoka?
Anaulizwa na jamaa baada ya tuzo kutolewa za Grammy, si hayupo.
I have one. I have one.
Of course ile albamu yake ya 11 11 11 11 imetoa juzi juzi,
Yani anaongea anaumia. Yani nina tuzo moja tu
Sasa
ndio
ya Grammy, you see?
Chris ndo anayeongoza kuumia kwenye hizo tuzo.
wakati afanya interview, I think ndio interview yake ya kwanza. Jamaa anamuuliza, hivi wewe umeshinda tuzo ngapi za baada ya kutoka?
Yani ndio maana yangu ni nini kwamba yani anaumia, anaongea kuumia, lakini sile ile kuumia kwake ni kama hawamjamtendea nini?
I have one. I have one. Yani anaongea anaumia, yani nina tuzo moja tu ya Grammy, you see?
Si anasemaga mwaka jana, si alisema wakati ameshinda yule
Tafasiri yangu nini?
Yaani ndio maana
mshikaji mwingine.
Tafasiri yangu nini?
yangu ni nini kwamba yani anaumia, anaongea kuumia, lakini
Angeingia asingetaka atolewe.
Na sasa hivi ameingia.
sile
Yupo.
Yupo sasa hivi.
ile kuumia
Yeah.
Yes, umeona sasa.
ni kama hawamjamtendea nini?
Ndio maana nakwambia hizi tuzo sometimes ni motisha. Mtu anaamini mwaka huu sijapata nafasi, sawa?
Tafasiri yangu nini?
Lakini mwakani nitajitahidi nifanye vizuri
Tafasiri yangu nini? Angeingia asingetaka atolewe.
Na sasa hivi ameingia.
niingie.
Yupo sasa hivi.
Sisi wanazilalamikia sana, lakini akiingia kwenye tuzo anachukua.
Yes, umeona sasa. Ndio maana nakwambia hizi tuzo sometimes ni motisha.
Unajua Ali, msanii yeyote ukianza kufuatilia background yake anayezichukia tuzo zilimdisappoint.
Mtu anaamini mwaka huu sijapata nafasi, sawa? Lakini mwakani nitajitahidi nifanye vizuri
Trust me.
Sasa ndio anakujaje Sarafina, wasanii wako wangapi duniani?
niingie. Sisi sana, lakini akiingia kwenye tuzo anachukua.
Wengi.
Wengi eh? Sasa kila msanii ukitaka kila msanii aifurahie, utaweza? Huwezi.
Hauwezi, lakini sasa Grammy unajua inaongoza
Na ndio maana nakwambiaje? Yaani si
Ndio nakujaje Sarafina, wasanii wako wangapi
kulalamikiwa.
nisikize kwanza. Ndio maana lazima tuangalie impact ikoje.
duniani? Wengi eh? Sasa kila msanii ukitaka kila msanii aufurahie, utaweza?
Tusiangalie fulani kaumia. Unaelewa? Tuangalie impact yake ikoje unaposhinda tuzo.
Kwenye industry kwa ujumla.
Huwezi. Na ndio maana nakwambiaje?
Unaelewa?
Yaani si na mimi sikiza kwanza.
Ukitaka kuangalia msanii fulani hazipendi kaumia baada ya kuwa disappointed kwa kushinda, huwezi kumfurahisha kila mtu, sio tu kwenye tuzo.
Ndio maana lazima tuangalie impact ikoje. Tusiangalie fulani kaumia.
Ricky mwenyewe aamini kwenye tuzo,
Unaelewa?
Nisikize
Tuangalie
if you are not.
kwanza. No.
I don't believe kwenye industry katika watu.
Ya, hawezi
You see?
Unaelewa?
kuamini, lakini hizi tuzo zimetengenezwa zina impact sana.
Ukitaka kuangalia msanii fulani hazipendi kaumia baada
Impact inayo.
Kutokuamini ana sababu zake.
ya kukua disappointed kwa kushinda, huwezi kumfurahisha kila mtu, sio tu kwenye tuzo.
Hivi unajua Ali, mimi nishakuwa nominated kwenye tuzo. I know how it feels.
Alikopa na koti. I don't believe on it. Alikopa na koti.
Ilikuwaje sasa?
Na makeup nilipaka.
Sasa inakuja Sarafina, lazima kwa mfano wewe
Impact inayo.
Kutokuamini ana sababu zake.
ulikosa tuzo, si ndio? Wewe kwa mfano kama unataka tuzo.
Sasa mimi tuzo aloichukua niliona ana deserve, still niliumia.
Alikopa na koti.
You
Umeona sasa?
Alikopa na koti.
understand?
Sasa wewe hapo unajua imekupa motisha sehemu gani?
Sasa inakuja Sarafina, lazima kwa mfano wewe ulikosa tuzo.
Wewe kama unapenda tuzo, unatamani nawe. So kuwa recognize,
Mimi naogopa kuingia tena.
Wewe kama unataka tuzo.
kwa mfano nilivyosema kuwa recognize kwenye hizi haya mambo Sarafina inajenga career yako. No doubt. Yaani hakuna mtu ambaye atabisha.
Umeona sasa? Sasa wewe hapo
Ila mimi naogopa
Yaani wewe ni no,
imekupa motisha sehemu gani?
kuingia tena.
sasa kuogopa kwa sababu hawatengenezi kwa ajili ya feelings za mtu mmoja.
Wewe kama unapenda tuzo unatamani na kwa
Unaelewa?
I know, ndo
recognize
Yes.
maana nasema jamani, mimi kwa kweli niko pembeni kwa sababu unaanza kupiga hesabu, kwa hiyo ile hawakuiona.
kwenye hizi haya mambo Sarafina. Yaani hakuna mtu ambaye, yaani wewe
Ile hawakuiona, yani unapiga hizo hesabu za hivyo.
Sasa ndo nakuja maana ya motisha nini? Maana ya motisha Sarafina, unaenda kusearch chini kujiuliza huyu aliyoshinda, yeye aliwini wapi?
hawatengenezi kwa ajili ya feelings za mtu mmoja. Unaelewa?
Alinishinda mimi wapi? Inakupa wewe motisha kupambana kutaka kufikia nafasi aliyofikia yeye au level aliyofikia yeye.
Ah, sasa yule mkongwe kwa tangu magazeti mpaka leo ningepenya hapo.
Ali na Sarafina. Ali, Sarafina, Sarafina, Sarafina.
Niki.
By the way, mimi nataka kabla hatujaenda huko ni mpe heko Diamond Platnumz. Unajua Diamond mwaka huu ndo ameanza kuwa active na ndio mwaka ambao ame major comeback yani.
Kaanza. Okay. Kuanzia lini?
Yeye mwenyewe alisema alikuwa amechill sasa.
Major comeback. Si tangu alivyoanza yatapita.
Alisema
Ah, wewe okay.
Si ndo akasema mwaka huu kama ulishindwa kunishinda mwaka jana, mwaka huu utashindwa.
Narudi. Yes.
Matuzo haya yote aliyasema na ameanza kuchukua.
Haya, toa Charlotte.
Nataka kusema hivi, pengine angekaa kimya kama mwaka jana, haya yote tusingerudi kwenye ramani. Yaani ramani yetu kwenye ma MTV manini, Diamond huwezi kupinga kwamba anatuwakilisha vizuri nchi yetu.
Sana, sana, sana.
Sasa ukiona mtu amekuwa active anaanza matuzo hivyo, it means we need him.
Yes.
Yaani ili tuwafikishe na wengine kule, tunamtaka yeye, bado anaonekana kama ni daraja kwetu. Yaani bado wao wanamtambua yule kama ndo mkubwa kwetu. Kwa tukisema aquit sasa hivi, labda aendelee na mishe zake, sijui kuwa general manager, I mean awe CEO sijui Wasafi, awe aendelee na vitu vingine tofauti na muziki, anaweza kwa namna moja ama nyingine akaturudisha hatua moja nyuma.
Naweza nikatia comment kidogo hapo? Iko hivi, inawezekana akaquit akatoa nafasi kwa wasanii wengine. Yaani iko kila kitu kina faida na hasara yake.
akiamua yeye.
Ndio maana anasemaje?
Unaelewa? Sasa inakuja usiseme akiquit Tutarudi nyuma. No?
Kwa sababu watu
Inawezekana kuquit kwake.
Hata kwa hatua
No.
ngoja hapa nipe mfano.
moja.
No, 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 no. Inawezekana kuquit zake, kuquit kwake akatoa nafasi kwa msanii mwingine.
Umeona kama mfano nikupe kitu moja,
Ndio
Na inawezekana
Serafina.
nachosema hivi, yani asiquit bila kutoa hizo njia.
kuwepo kwake. Nimalize kidogo, nimalize kidogo. Nimalize kidogo. Na inawezekana kuwepo kwake kuna wasanii wapate nafasi kwa sababu ya jina lake.
Hebu subiri.
Nikupe mfano Serafina.
Yes. Kwa hiyo ukiongea hivi Sarafina, yes.
Umeona mtu kama Don Jazzy, sawa, akina Olamide. Olamide ni mkubwa sana unajua kwenye industry, lakini Olamide sasa hivi sio active artist.
Yeah.
Si ndio? Ni kama vile amequit tu, sometimes anaandika collab, anafanya nini?
Yeah.
Anakujaga na ngoma zake zinafanyaga vizuri.
Lakini ninachomaanisha kwamba hivi anafanya sio kama vile
Anafanya for leisure. Yani kwamba
Kikubwa yupo.
kibiashara.
yes.
Ninachomaanisha hivi, yeye ama msanii ambaye anaquit muziki mpaka unazeeka, utakuja kufanya tu muziki.
Sasa kaka yenu alikawapima.
Muziki sio mpira unajua.
Yes, hiyo amekuwa anafanya tu kwa ajili ya burudani.
Umeelewa? Sasa ndo nakwambia hivi, yeye anaweza akaquit lakini akasema sikiza mimi naquit. Mario, unataka tufike ile sehemu nilivyo nafika mimi MTV, si ndio? Mbona mshikaji huyu? Pita kwenye njia. Fulani pita kwenye njia. Zuchu pita huku.
You mean
Wapi pita
Lakini
wasanii nje ya
huku?
kwa sababu
WCB?
Kwa sababu ya katili,
anavyosema Ricky,
You mean wasanii nje ya WCB?
Diamond akikuverify. Diamond akikuverify, wewe umeenda.
Kwamba
Yaani akikuverify.
You mean aonyeshe njia kwa wasanii nje ya WCB?
angekuwepo msanii anafuata njia zake.
Inawezekana. No, it's a business.
Yaani usiseme unaamini, inawezekana ukaamini na usiamini. Kwa sababu gani? Angekuwa anatoa nafasi, tungepata mbadala wake.
Zuchu unaona kwamba Zuchu alikuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA kwenye Best International Art.
Even Trace juzi.
Even Trace.
Yes.
Lakini pia mwaka uliopita Zuchu alikuwa kwenye Best International Act. Alikuwa pale.
Msanii wake.
Why? It's a Diamond.
Ndio nasema msanii wake.
Yaani yeye ndio maana nikasemaje, anavyosema Ricky, inawezekana pia unavyosema wewe kweli tutoe shauri kwa sababu yeye bado anabaki kuwa kama anaibeba bendera ya Bongo Flava.
Godfather.
Yes, lakini sili pia tuamini kwamba mimi issue moja nilizungumza Ricky hata kwenye kipindi changu ndugu yangu, nilisema sisi wa Bongo ifike hatua na sisi tutaingiza topic ya Harmonize hapo, utajua namna ya kuiunganishia.
Tutaizungumzia. Yaani kuhusu hiyo kesi yako, hiyo alama zako tuziache.
Yeah, okay.
Mtazamaji wa Rick Media, may drop comment yako hapa chini kuhusiana na hili, kuhusiana na mchango wa tuzo, lakini pia namna ambavyo wasanii wetu wanaweza kuzitumia tuzo hizi kuwa chachu kwao, lakini pia sometimes namna ya kudili nao pale ambapo wanatokea wamekosa tuzo.
Ndio mafanikio, yes.
Weka comment yako hapa chini.
Yes, isiwa disappoint sana.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Ali kutoka Bongo 5.
Elmando.
Oya Ali bwana, Elmando Mando wapi?
Unamsikia Serafina ndugu yangu?
Toto mdogo. Niko na
Huyu ni Elmando
Tajiri yako.
Sarafina Jerry pia.
amepewa jina na Rayvanny, unataka ulikatae.
Sawa, nakubali Elmando.
Ndugu wangu.
Komando huyu. Komando
Sawa.
Bye bye.
kikofia sio kipenzi.